حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لا تدركه الأوهام ولا الظنون، ولا تحويه الأبصار ولا العيون، ولا تناله الآفات ولا السنون. أحمده حمدا يتقرب إليه المتقربون. جعل الشمس سراجا وأنزل من المعصرات ماء ثجاجا، ولو شاء لجعله أجاجا فلولا تشكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، هو النبي العربي الأمين المأمون، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa nasaha zetu, hadithuna alyawm an khuluqin adhimin min akhlaqi hadha ad-din. Leo tunazungumzia tabia moja tukufu miongoni mwa tabia za dini ya Uislamu, khuluqun min akhlaqi almuttaqin, tabia ambayo ni miongoni mwa tabia za wacha Mungu, wa sifatun min sifati salihin, na ni sifa moja miongoni mwa sifa za watu wema, manabii na waliosifika na Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yao mazuri. Dhalikum huwa sidq. Tabia hii ni tabia gani? Tunakusudia tabia ya ukweli, kuzungumza ukweli. Ma ahwajana alyawm ila as-sidqi fi zamanin intashara fihi alkadhibu wa qalla fihi as-sidq. Leo tunahitajika kiasi kikubwa sana kuwa na tabia ya ukweli, kujilazimisha kuzungumza ukweli, tabia ambayo imetoweka kwa wengi wanaodai kuwa ni watu wa dini, wanaodai kwamba wana imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Zama tulizonazo sasa ni zama ngumu kwelikweli. Qalla fihi sadiqun, wa kweli ni wachache, wa kathura fihi alkadhibun, bali waongo ndio waliojaa kwa kila sehemu. Leo tabia ya uongo imetapakaa kila mahali. Ndani ya biashara zetu tunazungumza urongo, hata viongozi na watawala mambo yao hayendi ila ni kwa urongo, kuwadanganya raia wao, siasa za urongo. Kadhalika vile vile muamala wa aina yoyote unasimama juu ya mazingira ya urongo, na hili ni jambo baya sana, janga ambalo yatakana tupeane nasaha, tubadilike ndugu zangu Waislamu. Hakuna ambalo ni muhimu katika imani ya mtu kama kuzungumza ukweli. Hatha alilahu jalla sha'nuhu wa wa'ada man yattasifu bihi dara an-na'im. Allah subhanahu wa ta'ala amesisitiza sana ndani ya Qur'ani na kumwahidi mwenye kuzungumza ukweli kwamba huyu atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Na kwa ajili hiyo, kulingana na umuhimu wa ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala sio kutuamrisha tu tuzungumze ukweli, bali ametulazimisha tuwe tunafuatana na watu wa kweli, tunadumu kukaa na walio wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba anatoa wasia wake akitwambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waja wangu mlioamini, Amantum bi anna Allaha ilahan wa rabban wa khaliqan, mumeamini kwamba Mola wenu ni Allah, mutakubali na kufuata sheria zake na amri zake. Ittaqullah, miongoni mwa amri ya Allah yatakikana nyinyi mumwogope yeye, mumche Allah. Wakunu ma'a sadiqin, na uchamungu wenu hautakuwa salama au safi ila muandamane na kusuhubiana na wale ambao ni wa kweli. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu lazima rafiki yako awe mkweli, unayefuatana naye, unayekaa naye awe mtu mkweli. Kama tunavyojua athari ya rafiki ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye katika mchango wake kusisitiza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albir, jilazimisheni kuzungumza ukweli, hakika ukweli humwongoza mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema ndiyo njia pekee ya kwenda peponi. Wama yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, na mtu anapojizoesha na kujilazimisha ukweli ikawa ni mazoea yake, basi mwisho huandikwa mbinguni kwamba huyu ni mtu mkweli. Wa iyyakum alkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameendelea akitunasihi kwamba jiepusheni na mtahadhari na urongo, hakika madhara ya urongo humwelekeza mtu kwenye maovu mengi, na maovu yanapokithiri ndiyo sababu ya wewe kwenda motoni. Wama yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na kila anapozungumza urongo mtu na kuzoea na kuwa ni tabia, basi mwisho huchukiwa na Allah na akaandikwa jina lake mbinguni kwamba huyu ni mtu mrongo. Na hii ni hatari sana ndugu yangu Muislam, kuandikwa jina lako lile, na kuandikwa huandikwa kwenye abwabu nar, huandikwa kwenye milango ya moto kwamba huyu ni jitu lirongo. Ni hatari sana Muislamu kuwa ataandikwa jina lake mbinguni kwa sifa hiyo. Hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idhmanu li min anfusikum sittan adman lakum aljanna. Anasema Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, chukueni dhamana kwangu mimi kutokana na nafsi zenu mambo sita, na mimi nachukua dhamana ya kuwatafutia pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, usduqu idha haddathtum, kuweni wa kweli mnapozungumza, wa aufu idha wa'adtum, na mutimize ahadi mnapowapa wenzenu, wa addu idha utumintum, na mtimize uaminifu mnapoaminiwa, wahfadhu furujakum, na muhifadhi tupu zenu, waghuddu absarakum, na mufumbe macho yenu, wakufu aidiyakum, na muzuie mikono yenu, yani kutonyang'anya au kula haram au kumpiga mtu kwa maonevu. Haya ni mambo sita Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahadi baina yangu ahadi baina yangu mimi na wewe, wewe timiza haya na mimi nitekeleze wajibu wangu wa kukutafutia janna kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika sifa nane za waumini. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu na wamefanikiwa. Yani kufaulu kwao ni kwamba wameenda peponi moja kwa moja. Akataja jumla ya yale ambayo Mtume hapa ameyazungumza. Ametutajia kwanza sala, alladhina hum fi salatihim khashi'un, na sala ndiyo ahadi kubwa baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akataja kuhusu ulimi kwamba mtu azungumze urongo, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Na laghwi, ulama wa tafsir wamezungumza kwamba ima ni kuzungumza urongo ama kusengenya au kudanganya au kumtaja mtu aibu zake na kasoro zake. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akataja kutoa zaka ni moja katika uaminifu, kwamba unapokuwa na mali ni kwamba katika ile mali lazima utoe fungu la zaka. Mwenyezi Mungu amekukabidhi amana ya mali, Na akataka uwagawie wasiobahatika katika jamii, uwe mkweli katika amana hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuhifadhi tupu, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sifa ya ukweli ni sifa muhimu sana, hausimami Uislamu bila ya kuwa mkweli. Na hadithi nyingine ya Abdullah ibn Umar, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya, mambo manne ukijaliwa kuwa nayo usijali tena ulichokipoteza au kukikosa katika uhai wako dunia hii. Mtume anasema hifdhu amanatin, jambo la kwanza ukiwa na uaminifu, wa sidqu hadithin, ukawa na mazungumzo ya kweli, wa husnu khaliqatin, na ukawa na tabia nzuri, wa iffatin fi tu'ma, na ikawa wewe unakula halal. Mambo manne haya ukiwa nayo umebahatika, basi wewe umepata kheri zote, wala usisikitike nini ambacho umekosa na nini huna. Haya ni maneno ya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata alkiram, hamlu an-nafsi ala as-sidqi fi jami' al-umur shaqun ala kulli ahad. Ukweli ni kwamba kuwa mkweli na mazungumzo yako kwa kila sehemu, kwamba utakuwa mkweli pande zote katika maisha yako, ni jambo gumu sana, ni jambo ambalo gumu sana. Lakini kwa kuonesha ugumu wa jambo hili, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyeshwa ni njia gani ya kwamba wewe utakuwa na sifa ya ukweli. Lazima ujitegemeze kwa Allah. Huwezi kuwa mkweli illa biauni llahi wa tawfiqi, lazima Allah akupe nguvu. Na ndio sababu amara Allahu nabiyahu an yasalahu sidqa almadkhali wa sidqa almakhraj. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake aombe ajaliwe kwamba apate nguvu ya kuwa mkweli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. Aya hii inamwamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na mazoea ya maombi kila mara, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala mazingira yake yote yawe amani. Mudkhala sidqin wa mukhraja sidq, yani ninakokwenda popote ninapokuweko mimi, niwe niko ndani ya nyumba yangu, niko nje, niwe mkweli na unipe ulinzi ya Rab, waj'alni min ladunka sultanan nasira, unipe nguvu na ulinzi ya kwamba sitadanganya, nitakuwa mkweli. Ndugu zangu watukufu, as-sidqu sifatun min sifati llahi azza wa jalla, ukweli ni miongoni mwa sifa kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu kwanza amesifika na ukweli. Qur'ani inatueleza, Allah anasema qul sadaqa Allah, alafu katika aya nyingine Allah anasema waman asdaqu min Allahi qila. Aya nyingine Allah anasema waman asdaqu min Allahi haditha. Mwenyezi Mungu kila analolizungumza ni la kweli, na Allah subhanahu wa ta'ala mambo yake yote ni ya kweli. Mwenyezi Mungu la yukhlifu al-mi'ad, analoahidi haendi kinyume na ahadi yake. Wasidqu sifatun min sifati al-anbiya, vile vile ukweli ni sifa ya manabii. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yasin anatuambia hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun, kuonyesha kwamba manabii walikuwa na ukweli, hawadanganyi. Kadhalika vile vile fi ma'rad al-madhi, katika nyanja za kuwasifu manabii, Allah subhanahu wa ta'ala sifa kubwa aliyoiweka mbele ilikuwa ni kuzungumza ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Sayyidina Ibrahim katika surati Maryam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Yaeleze maisha ya mtume wetu Ibrahim, alikuwa mkweli na nabii, alikuwa na daraja kubwa. Akamsifu Nabii Ismail mwanawe Ibrahim, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqa alwa'd wa kana rasulan nabiyya. Nabii Ismail vile vile maisha yake alikuwa ni mkweli wa ahadi. Akamsifu Sayyidina Idris, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Hawa ni manabii wanasifiwa na sifa ya ukweli. Mwisho alimsifu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu kana ma'rufan bisidqi fi qaumi. Mtume ndio amevunja rekodi kabisa, Alisifika na ukweli tangu ni mdogo kwa Makuraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu ni mdogo Makuraishi walimjua na sifa ya ukweli, hakudanganya hata mara moja. Walidhalika kana yulaqabu bisadiq alamin, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa lakabu kwamba yeye ni mkweli mwaminifu. Wa ba'da alba'thati kana yutliqu alayhi ashabuhu as-sadiq al-masduq. Alipokuwa ni mtume, alipopanda daraja akapewa sifa kubwa zaidi, akawa sadiq al-masduq. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada kuwa amemjalia ni nabii, Mwenyezi Mungu akausifu ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lolote linalotoka kwenye kinywa chake basi ni la kweli, hazungumzi neno la urongo hata moja. Allah anatuambia, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam analozungumza, anazungumza jambo la kweli. Wakati mmoja alipoambiwa waandhir ashirataka alaqrabin, Mtume sallallahu alaihi wasallam saida ala Safa, alipanda juu ya jabali maarufu Makka, Jabal Safa, akawakusanya Makuraish, akawauliza, je, nikiwaambia kuna jeshi limeingia Makka kuwavamia, akuntum musaddiqia, je mutaniamini ninalolisema? Nini jawabu la Makuraish? Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tusikuamini? Ma jarabna alaika kadhiban mundhu nashatika qat, tangu ni mdogo mpaka leo una miaka 40, mtu mzima, hatuwezi kukataa neno lako wala hujadanganya, unalolisema litakuwa la kweli. Kwa hivyo hii ni tabia alikuwa nayo Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatu alkiram, katika kumaliza nasaha yetu, jambo muhimu sana, tunatoa nasaha ala al-aba wal-awliya wal-murabbin an yaghrisu as-sidqa fi nufusi al-atfal hatta yashubbu alaiha. Nasaha muhimu kwa kila mzazi au msimamizi wa mtoto anayemlea mtoto akiwa ni mdogo, awe atakuza mbegu ya ukweli katika malezi yake juu ya mtoto ili akulie na sifa ya ukweli. Na ukweli unahitajika sehemu mbili, as-sidqu fil qawl was-sidqu fil fi'l. Uwe mkweli mazungumzo yako na mkweli wa matendo yako. Al-Imam Al-Qurtubi anasema as-siddiqu huwa alladhi yuhaqqiqu as-sidqa bifi'lihi wama yaquluhu bilisanihi. Mtu mkweli ni yule ambaye huthibitisha ukweli wake kwa maneno na vitendo vikathibitisha ukweli wa yale aliyoyasema. Sasa nasaha muhimu ni kwamba tuwalee watoto wetu wakiwa wadogo na sifa ukweli. Sisi tuzungumze ukweli ndani ya majumba zetu. Mume azungumze ukweli baina yake na mkewe, baina yake na majirani zake, yule mtoto aone kwamba ukweli ni muhimu katika maisha yake. Abdullah bin Amir radhiallahu anhu anatupa picha nzuri sana, ushahidi wa haya tunayozungumza. Anasema, da'atni ummi yawman wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaidun fi baitina, mamangu aliniita siku moja, na bahati nzuri mtume alitutembelea, alikuwa yuko nyumbani mwetu pale. Aliposikia kwamba mama ananiita, qala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yule mama alimuita akamwambia, ya Abdullah ta'ala utik, amwambia njoo nikupe. Mtume akamuuliza, wama aradti an tu'ti, unataka kumpa nini? Qalat utihi tamran, akamwambia Rasulullah, nataka kumpa tende. Faqala laha sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, ama wallahi innahu in lam tu'tihi shay'an kutibat alayki kidhba. Mtume akamwambia, basi ujue lau ulikuwa wamuita tu kumdanganya na akija hutampa chochote, utaandikiwa kwamba wewe umezungumza kijirobo. Angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa nasaha hata katika malezi. Usijaribu kumdanganya mtoto wako. Mathalan analia ukamwambia nyamaza, nitakupa peremende, alafu usimpe. Wewe unatoka nyumbani unamwaga mtoto wako, umemwona analia, unamdanganya nikipa nitakuletea, nikirudi nitakuletea keki. Umerudi huna kile ulichomwambia, unaandikiwa urongo na dhambi lake linakuendelea hata ukifa, kwa sababu umemwachia ile tabia yule mtoto, ndivyo ulivyomlea na lile dhambi litakuwa linakugandama. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hii ni nasaha katika nasaha zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min as-sadiqin Wa an yahshurana fi zumrati sadiqin. Allahumma arzuqna الصدق wa thabbitna alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.